Baadaye saa 4 kuna mchezo kati ya Young Africans na Al Hilal Omdurman ya Sudani. Nafasi ya kikosi chako cha Young Africans unaiona wapi, ikiwa ni mchezo muhimu? Kama watapata matokeo au sare, basi itabidi wajiulize kwenye mchezo wa nyumbani ambao itabidi washinde magoli 3 mbele ya Mwarabu.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, si wote alitangulia katangulia. Baba yako huwezi kumpita umri. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi wao kama watakaa kufikiria hata kidogo tu jinsi wakiangalia vitu ambavyo, kwa sababu sisi tushapita kwenye mashindano kama haya makubwa, sisi za professional. Kwa hiyo wana fursa ya kuona kurahisisha wenyewe, wakafanya motivate. Kwa hiyo wanatakiwa wao wafanye, wajue kwamba jinsi gani kuna umuhimu ambao unahitajika katika mechi ambayo hii ya leo usiku. Natakiwa wapambane kadri iwezavyo. Na mimi naamini kwamba wana uwezo, kwa sababu wao wanafanya mazoezi kila siku, wana program kabisa na hapo camp. Tofauti na sisi. Sasa wao wanatakiwa wajifunze vitu ambavyo vya utulivu, kwa sababu kwenye mpira unatakiwa utulivu zaidi. Unapokuwa fitness yako iko vizuri na utulivu utakuwa vizuri kichwani. Kwa hiyo wakitulia katika utulivu na kila mtu kwenye position yake ambayo alikuwa maagizo na mwalimu, mimi naamini watatoka na ushindi inshallah.
Unaiona nafasi ya Yanga kufuzu hatua ya robo?
Of course ipo, kwa sababu ndio maana nakwambia mpira dakika 90, alafu mpira ni bidii tu. Wakifanya bidii, teamwork, kuwe na upendo, benchi la ufundi, communication baina ya wachezaji na benchi la ufundi, viongozi wawe kitu kimoja, kwa sababu mpira ni kitu kimoja. Mkiwa kitu kimoja mtashinda tu kwa namna moja au nyingine.